Tumekuwa na mkutano mzuri wa wadau muhimu sana wa Scout. Kwa mfano mdhamini wetu wa Scout, Askofu Mkuu Mhashamu Gervas Nyaisonga ameweza kuhudhuria. Wadhamini wengine ni pamoja na Waziri Mkuu mstaafu Dr. Salim Ahmed Salim hakuweza kufika, na rais wetu mstaafu Mheshimiwa Alhaji Dr. Ali Hassan Mwinyi hakuweza kufika. Lakini pamoja na wajumbe wengine tumekuwa na waziri mwenye dhamana ya elimu Zanzibar ambaye katika mfumo wa Scout naye ana nafasi yake kubwa katika kupitisha maamuzi, na nashukuru sana amekuja na naibu wa waziri kutoka Zanzibar. Tuko na scout mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Mwantumu Mahiza. Kikao chetu cha mashauriano kilikuwa ni kuangalia ni tarehe gani tufanye ule mkutano wa uchaguzi ambao tuliuahirisha kwa sababu za kilogistics, na tufanye kwa siku ambapo wadau muhimu watakuwepo kwenye mkutano ili waweze kuhudhuria. Mufti wetu naye ni vice president wa Scout hapa, Cardinal Pengo ni vice president. Tuone wadau wote ambao wanaweza kuhudhuria wafike kwa ajili ya uchaguzi, na tumekubaliana tutafanya uchaguzi wa Scout uliokuwa umeahirishwa utafanyika tarehe 2 mwezi Julai. Mkutano utafanyika Dodoma kama tulivyokuwa tumekubaliana, labda kama ikitangazwa mahali pengine zaidi, na kazi yake kubwa ya mkutano huo itakuwa ni uchaguzi. Mambo mengine yatakuwepo lakini madogo madogo. Hilo tumelikubaliana. Nashukuru sana Mheshimiwa Lela Mohamed Musa, waziri mwenzangu kutoka Zanzibar, kwa kutenga muda na kuja kwa shughuli hii na naibu wako. Na vile vile kuna masuala fulani kidogo kuhusu nafasi ya Zanzibar kwenye Scout, kwa sababu Scout hapa inawakilisha Tanzania, lakini mfumo wetu, kwa mfano, rais wa heshima wa Scout ni waziri wa elimu serikali ya Muungano. Makamu wa rais ni pamoja na rais mwenye, ni waziri mwenye dhamana ya elimu Zanzibar. Tuna Kardinali Mwadha Mapengo, vile vile tuna mufti. Sasa kwa upande wa Zanzibar tuna define vipi ili iweze kuingia katika mfumo wa maamuzi wa serikali ya Zanzibar. Haya masuala mengine yanahusu katiba. Kwa hiyo tumekubaliana na Mheshimiwa Lela Mohamed Musa tutaunda kamati sisi wawili ambaye itaangalia yale masuala ambayo yanaweza yakaboresha uratibu na utekelezaji wa shughuli za Scout kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni pamoja na upande wa wenzetu wa Zanzibar. Halafu kamati hiyo italeta mapendekezo hayo kwenye bodi itakayochaguliwa kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 2 Julai. Sasa bodi yenyewe ndio itatushauri na kutuelekeza tunakwenda vipi, kama inabidi tuite mkutano mkuu mapema kwa ajili ya kufanya maamuzi, lakini itakuwa ni kazi ya bodi, kwa sababu kwa sasa hivi bodi ambayo ilikuwa inaongoza Scout muda wake umeisha. Kikao kimeenda vizuri sana. Nawashukuru sana Mheshimiwa Lela Mohamed Musa kwa ushauri wako na ushiriki wako, na naibu waziri vile vile wa Zanzibar. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwantumu Mahiza kwa ushiriki wako na uvumilivu vile vile ambao umetufikisha hapa tulipofika. Kwa hiyo tunajua sasa hivi dira ndio hiyo. Kwa hiyo nawatangazia Scout wote Tanzania, uchaguzi tarehe 2 Julai. Itakuwa ni siku nadhani ya Jumamosi. Tutafanyia Dodoma. Labda siku nyingine tutaenda Zanzibar, tutafanyia Dodoma. Hilo ndio tangazo kubwa. Kwa upande wa changamoto za kikatiba kidogo kuhusu Zanzibar, hilo mimi na waziri mwenzangu tutaliundia mchakato, tutapokea mapendekezo, lakini mapendekezo hayo kiutaratibu lazima yapitie kwenye bodi. Kwa hiyo atakuja kupitia kwenye bodi itakayochaguliwa tarehe 2 mwezi wa 7. Alafu bodi yenyewe ndio itatuongoza namna ya kwenda mpaka kwenda kwenye baraza kuu kwa ajili ya kufanya maamuzi.
Chukue fursa hii kwanza kushukuru pacha wangu Waziri wa Elimu kwa upande wa Tanzania Bara, nimshukuru Skauti Mkuu wa Tanzania kwa kupanga kikao hichi cha mashauriano. Kwa kweli kimekuwa ni kikao ambacho kimetoa mwelekeo wa wapi tunaelekea baada ya hapo ambapo tupo. Kama tunavyojua, tulikuwa tayari tangazo la kuitishwa mkutano mkuu uliitishwa kwa ajili ya kwenda kwenye uchaguzi, lakini uliahirika. Kwa hiyo lengo ya mashauriano ya leo ni kuona kwa jinsi gani, tarehe gani tumeamua, na kama ambavyo ametangulia kusema Mheshimiwa Waziri ni kwamba mkutano huu utafanyika tarehe 2 mwezi wa 7 2022 Dodoma kama ilivyokuwa awali, na ajenda kubwa ya mkutano huu ni uchaguzi mkuu wa Skauti Tanzania. Kwa hiyo wanachama wote, wajumbe wote, nafikiria tayari mchakato umeshaanza kwa hatua za awali. Katika hatua za maombi wajue kuwa tujipange na tujitayarishe, kwa wale ambao wako kwenye ajira binafsi, kwa wale ambao wako kwenye ajira za kuajiriwa, kwa ajili ya kushiriki kwenye Uchaguzi huo na kwenye mkutano huo. Lakini pia kutakuwa na ajenda nyingine ambazo ni muhimu kwa ajili ya kujadiliwa, ikiwemo mambo mengine ya nafasi ya ushiriki wa Zanzibar katika masuala ya Scout ili yaonekane yawe wazi kabisa, na baadaye ule ukakasi ambao upo kwa sasa uweze kuondoka katika katiba yetu. Kwa ni ajenda ambayo nayo tunaamini inaweza pia ikapewa nafasi katika kujadiliwa katika mkutano mkuu huo. Kubwa zaidi ni kutoa shukurani na kutaka Scout wote Tanzania tusimame imara, tuzidishe umoja wetu, tuzidishe ukakamavu wetu, kwa sababu Scout ni chama cha heshima. Tunaelekea kwenye uchaguzi, tujue cha muhimu ambacho kinatakikana ni heshima, ni discipline, na hivyo ni vigezo ambavyo vitaangaliwa hata kwa wale ambao wanaomba. Ni lazima tujue kama Scout inatakikana iwe ni kioo cha jamii, na ndio maana kimeletwa katika Wizara ya Elimu kwa ajili ya ulezi. Watoto huku kuanzia ngazi ya chini, ngazi ya maandalizi, wakuwe wakiwa na heshima, wakiwa na utu, wakiwa na uzalendo. Hii ndio lengo ya kuwepo kwa chama hichi cha Scout. Tusipoteze malengo katika kipindi hichi cha kuelekea uchaguzi mkuu wa chama cha Scout. Kwa hiyo wale viongozi wote ambao wametia nia ya kuomba nafasi mbalimbali wajue kama hii, wavae utu, wavae uzalendo, wavae heshima kwa ajili ya kuwasilisha chama cha Scout. Heshima yake duniani ni kubwa sana, na kama ambavyo tunajua chama hichi mlezi wetu mkuu ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunajua heshima ambayo yuko nayo Mheshimiwa Rais Mama Samia duniani kote. Kwa hiyo heshima yake sisi wa Scout ni kuendeleza zaidi na zaidi, kwa sababu chama hichi kinawasilisha Tanzania na ndio mlezi wetu mkuu kwa upande wa Tanzania.